Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Leo kuna jambo nimekutana nalo, nimekutana na Joe. Huyu jamaa ni manager, alikuwa manager wa wasanii wengi sana wa muziki nchini Tanzania, lakini pia alikuwa na ile record label Ken and Ken.
Kabisa.
Ya ikafanya kazi kubwa sana na Mr Nice, akaja akafanya kazi na Baby Madaha, lakini kazi nyingi sana. Kikubwa zaidi alikuwa manager mkubwa sana kuweza kuiunganisha East Africa kimuziki zaidi. Lakini sasa hivi sikuoni tena kule kwenye masuala ya music, brother.
I think kila sehemu unajua kuna muda wa kitu. So ile muda nilikuwa nayo ilikuwa muda wa muziki. Sasa hivi I've grown kidogo, niko na familia, so I thought, what can I do? So sasa hivi niko into farming. Sasa hivi mimi ni mkulima kabisa kabisa kabisa, nimeshaingia mambo ya ukulima.
Kwenye muziki ndio basi tena.
Kwenye mziki hauwezi sema, unajua kama umezoea kitu hauwezi sema no. Kama sasa hivi bado mi nafanya Safari Rally, mi ndi driver Safari Rally Kenya, nimekuwa kwa World Rally Champion, kulikuwa na WRC, nilikuwa nahusika. So bado niko kwa entertainment because ukiangalia mambo ya magari ni mambo ya speed, mambo ya nini. So you never know, maybe nikikaa kidogo, nikiboeka kidogo naweza rudi kimziki, lakini I don't think nitarudi kama manager. The only thing naweza finance kitu kama hicho.
Wewe umefanya kazi na wasanii wengi sana, lakini mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao umewahi kufanya nao kazi labda mimi naona ni Mr Nice.
Mr.
Unakumbuka
Nice. Ni ukweli ukweli, Mr. Nice.
ni wakati gani ulikuwa kwenye peak ama alikuwa bado?
Yaani saa hizo Mr. Nice alikuwa amesharudi kidogo chini, lakini tulijaribu kidogo kumrudisha juu, lakini wewe unajua matatizo ya Mr. Nice alikuwa mengi na alikuwa anaenda through a lot na ikakuwa ngumu sana si kufanya kazi na yeye after few months. Yeah.
Na sasa hivi sasa kwenye mziki umeachana kabisa. Unataka uniambie mziki as kumanage wasanii ni gharama kubwa sana. Pesa inarudi ama hairudi?
Most of the time mimi nikikueleza ukweli, mimi hamna pesa yoyote nilitengeneza kwenye mziki. Juu I think kama ningetengeneza pesa ningekuwa nikiendelea kama mtu kama Diamond, Wasafi, unaona wanaendelea vizuri. Lakini I think wakati huo kama juu nilikuwa na management yangu, I think hatukufanya kazi nzuri sana, lakini we did our best. Na tena at the same time kwa mziki nilikuwa nafanya for fun, haikuwa juu nilikuwa na makazi zingine, so haikuwa kama nilikuwa dedicated sana, sio kama sasa hivi vile ninafanya mambo ya farming, so I'm so dedicated to that because niko na passion nyingi sana ya kufanya.
Okay.
Yeah.
Ukimwona kama Diamond miongoni mwa wasanii East Africa wenye mafanikio makubwa, sio unaliafiki hilo?
Yani sasa hivi najiona da, yani ningesukuma kidogo, I think tungekuwa mbali, lakini unajua kila mtu ana nini yake. Hiyo ilikuwa ya Diamond sasa hivi because yani the time nilikuwa nimeanza nilikuwa mbele ya Diamond, lakini umeona pale ni mafanikio yake na amekuwa mazuri na I respect that. Na mimi nimepata mafanikio yangu juu mafanikio yangu haikuwa into music. Sasa hizi mafanikio yangu ilikuwa into farming na ndio imefika sasa hivi, so I'm happy whatever happened ili happen. Yeah.
Okay. Wewe Joe ni manager na umefanya vitu vingi sana, labda utupe tu picha halisi. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa kuwa labda kuwa maarufu, lakini pia na kuwa na pesa nyingi sana, watu wanasema hivyo kutokana na vitu anavyomiliki. Wewe ni East Africa. Diamond ukimuona level zake, vitu anavyomiliki, uwezo wake, nguvu yake ki East Africa, unampimisha na nani?
Yani Diamond nafurahia, yani Diamond ni kama ndugu yangu mdogo because he's so young than me, na yani ile kazi amefanya every day. Mi saa zingine nikiwa nyumbani naongea na mke wangu ananiambia, there was a time vile tulimeet na yeye alikuwa ananiambia, unajua nini, nikifikia hapo nataka kuwa kama Diamond, nataka kuwa kama nini, juu nimeona kwa kila mtu anaona kwa watu young age Diamond is doing so well. Mimi namrespect kabisa, especially being that age, na unaweza kukeep whatever you have done, it's grateful. Sio watu wengi kama mimi, hata mimi niko nilianza nikiwa mdogo, nimeanza kumaintain kidogo, lakini it's not easy to maintain, especially ukiwa that kind of figure, kila mtu ako karibu na wewe, most of the time una lose focus, unajikuta hauna chochote. Yeah, so I think I'm proud. Na kwa Kiafrika mi sioni, especially East Africa, sioni mtu anakaribia Diamond. I like the guy and I admire the guy. Na kwazi, yani huyu jamaa kitu kimoja kinanifurahisha, he works throughout muziki nini, anajaribu vitu zikifail anaanzisha kingine. So ni the same thing, hiyo ni the same thing mi nafanya. Nikijaribu nikiona kitu kimefail naanzisha kingine. I don't lose hope, na ndio nimekuwa nikifanya.
Okay.
By the way, leo nimekuona na ndinga hii bana. Ah, mambo yako makubwa sana.
Yaani sasa hivi unajua Diamond si anafanya mziki. Si unaona magari yake ni ya kimziki. Na mimi sasa nafanya mambo ya farming. Sasa ni lazima na mimi ni upgrade kidogo nikae kama farmer kabisa. Sasa ndio hivyo.
Okay, hii ni gari gani? Aina gani?
Hii ni gari aina ya Ram, ni gari ya American car. Na ni gari nzuri ya off-road because kama ukiwa mkulima na nini unahitaji kufika shambani kufanya vitu, na ndio nilifikiria ni gari gani naweza nunua, nikaona American car, they are big, muscular na nini, na tena because ya kufanya muziki na nini, si unajua lazima lifestyle yako haibadiliki sana, na ndio nikachukua hii gari.
Okay.
Yeah.
Okay, na ni ya kwako ama?
Gari ni ya kwangu. Gari ni mpya, nimekaa nayo kama one month, nimenunua juzi na so far tunaenda vizuri, na ndio nimekuja Tanzania ndio pia nionyeshe vijana unaweza tengeneza hela hata ukiwa farmer. Unajua vijana wengi wanafikiria muziki ndipo kuna pesa because wanaona Diamond, lakini for kuona mtu kama farmer akiwa na gari kama hii, sidhani kama East Africa kuna mtu anafanya hivi. So ndio ninaelezea vijana, you can make it pale huko, uwe farmer uwe nini, you can just make it, na uwe na lifestyle ile unataka. Ndio hivyo, naweza, kila kitu inawezekana.
Okay.
Yeah.
Gari kama hii showroom inauzwaje?
Gari kama hii sasa hivi, hii already hata nimenunua iko 1500 kilometers ndio imefanya. It's a brand new car. Lakini sasa ile bei ningesema imeshuka kidogo kuliko ya Diamond, kidogo imeshuka, imeshuka tu kidogo. Yeah.
Ni kama dola
Yaani hapa kama Kenya unaongea kama sijui ni kama ukiongea na dola maybe, wacha niseme na pesa za Kikenya, si ndio? Kidogo kidogo imekaribia hapo 20 million ya Kenya, hapo 20 million ya Kenya hapo ndio unaona, because iko na extras nyingi, unaona mataa nini, so it was custom made. Gari imekuwa custom made ndio itengenezwe vile nilikuwa nataka.
Ndani na nini na nini.
Ndani ina vitu vingi, yani ndani kuna lights kama za Bentley zile waka juu inazo, ina TVs, kila kitu, ina internet. Hata ukiwa shambani ukitaka kuuza vitu zako, vifaa, yani hau need kwenda kubeba computer anymore, ina kila kitu. Yeah.
So unawaambiaje vijana na umekuja Tanzania una product mpya, unawaambiaje vijana?
I think ningewaambia vijana kitu kimoja, usifikirie tu ati kutengeneza pesa lazima uwe unajulikana, uwe sijui maarufu kwa nini. There's so many ways of making money. Sasa hivi hakuna, kila mtu alikuwa ananiambia unawezaje kuwa farmer kutoka unafanya mziki na kufanya nini? Yaani ni kitu haiwezekani, hauwezi kaa ile maisha ulikuwa unakaa, lakini nikawaambia tu hivi, kila kitu inawezekana. Kama mi mwenyewe sikuwa nikifikiria maisha yangu ninaweza kuwa farmer, lakini juu ya passion, kuwa na passion, nikaona watu wengine, nikaona familia yangu wanafanya farming, ndio imenipeleka pale nipo, na ningewaambia tu wakitaka advice, kuna simu anaweza kuja kutuongelesha na tujue pia vile watapata gari kama hiki. Yeah, because kila mtu ana bahati yake, you never know. Siwezi kuwa nina introduce kitu nikijua watu watasaidika. The only thing ndio nimesema about our product, tunakuja kukusaidia, you don't have to pay anything kuattend hizo vitu zetu, you don't have to do anything because mimi niko passion sana na kuwork na youth. Nimekuwa nikiwork na youth miaka mingi hapa Tanzania, so it's the same thing nataka kufanya.
Okay, so unapatikanaje kwa hapa Tanzania?
Kwa sasa Tanzania, I think mwenzangu hapo amepeana namba za kampuni yetu hapa Tanzania. Kuna website yetu ameshapatiana, so wanaweza tupata hapo. Kama kuna message, wacha message, nitakupigia simu. Yeah.
Shukran sana.
Nashukuru sana, asante.